WAEBRANIA mlango wa 9 kichwa cha somo la leo kinasema Kristo alipokuja alifuta sheria zote za desturi. Kristo alipokuja alifuta sheria zote za desturi. Tumesomewa mlango wa 9 wa kitabu cha Waebrania. Tayari tumeshasomewa mistari iko 28, ni mingi kwa hakika, lakini lazima tuihubiri yote kwa sababu hoja ni moja kwa ujumla au ni vitu viwili vikubwa. Lakini mistari ni mingi, iko 28. Kichwa cha somo kinasema Kristo alipokuja alifuta sheria zote za desturi. Hili sio somo geni hapa kanisani, tumeshawahi kujifunza, lakini tukikutana nalo ndani ya Biblia tunalisoma tena. Sheria za desturi ni nini? Ni mambo ya kiibada yalikuwa yamewekwa wakati wa Agano la Kale. Kristo alikuja kuwa ni mjumbe wa Agano Jipya. Lile la kwanza lilikuwa la kwake, lakini hili yeye ndo aliliongoza mwenyewe. Kwa hiyo alipokuja kwenye Agano Jipya aliondoa zile sheria za desturi. Mfano wa vitu vichache tutaviona kwenye mlango ule wa mlango huu wa 9 tunaosoma leo. Kwenye mistari kwa mfano kama mstari ule wa 10 anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Kristo hakuja kwa ajili ya miili sana sana. Leo hii imani za wanadamu, dini za wanadamu, ibada za wanadamu wanapambana sana na kujaribu kuifurahisha miili yao. Wanapambana na falsafa, wanapambana na siasa, vitu vyote ambavyo yani hata ukianguka sikio vinapotelea hapo hapo. Lakini Yesu Kristo agano lake na mambo aliyofanya yote kwenye Agano Jipya, malengo yake hata agano la kale ilikuwa ni kwa habari za roho zetu, kwa habari ya uzima wa milele. Hicho ndicho kiini cha imani yetu. Kiwe ndicho kiini cha ibada zetu. Kwa hiyo mlango wa 9 wa leo ambao sio ni kama mwendelezo wa mlango wa 8. Kwenye mlango wa 8 tuliona alisema akaliondoa agano la kwanza lililoanza kama kuchakaa chakaa kwenye mlango wa 8 mstari wa 10 pale. Ilikuwa kama anasema kitu kianza kuchakaa ni kama vile kinapotea sasa. Kwa hiyo akaweka agano jipya. Humo akafuta vitu kama kushika siku, sijui sabato, sijui usile vyakula fulani. Yani kula chakula na kutokula chakula, kushika siku na kuvaa mavazi fulani, sijui kutawaza, kuosha mikono. Vitu vya namna hiyo yote akasema ni sheria za desturi za mwilini. Anasema kwa wakati wake zilikuwa ni taswira, ni kama picha zilikuwa zinatuandalia ni vitu vilivyokuwa vinaleta mwanadamu na Mungu wake karibu. Lakini vilikuwa havimkamilishi. Na katika Agano la Kale pamoja na yote hayo mambo ya anasema kuosha mikono, kutawaza. Leo hii kuna dini za kutawaza, kuna dini za kushika Jumamosi, kuna dini za vitu vya kuumbaumba na kufinyanga finyanga na nini. Lakini adui yao wa hizo dini ni kwenda katika kweli ya neno la Mungu. Gusa wokovu, gusa ni mara ngapi wanaongelea uzima wa milele mbinguni. Mungu nikuulize wewe ambaye unakusanyika wewe kanisa la Jumapili si inaitwa Jumapili nani si Katoliki si vitu gani. Ni lini uliwahi kufundishwa habari za uzima wa milele? Lakini utaambiwa kaa vizuri na jirani yako. Ni vizuri kabisa. Lakini utakaa naye leo makano umeisha kufa kwa mfano. Umetakuwa umefaidi nini? Yesu anasema sehemu fulani katika kitabu cha Yohana mlango wa 6. Watu walikuwa wanamfuata wanatafuta mikate ukula nani, anasema msikitendee kazi chakula kinachofanya nini? Kinachoharibika. Bali kile kisichoharibika kidumucho hata uzima wa milele. Ni habari za uzima, ni habari za wokovu. Unakaa katika kanisa na kwambia hatuamini katika wokovu. Basi tunaamini katika kinyume cha kuokoka ni nini? Si kupotea. Basi tunaamini katika kupotea ndicho ulichoitiwa. Lakini tunaona basi katika mlango huu wa 9 ilikuwa tunafafanua hoja hii. Humu kaongelea habari za hema ya ibada, sehemu ambayo ilikuwa ni kama msingi wa sehemu tunakoabudia. Tunakoabudia. Jengo la kanisa. Kwenye Agano Jipya habari za jengo unaweza ukaabudia Hata sebuleni kwa mtu. Unaweza ukaabudia chini ya mti. Lakini bado katika hizi dini zinazoamini katika vitu vya kuonekana, wanaamini katika majengo mazuri sana na makubwa yaliyopambwa kwa dhahabu na kwa vitu vingine na vitu vya thamani. Yesu anasema hivyo vyote vitaangushwa na kubomoshwa na kuondoshwa. Lakini unajua kitakachodumu hata uzima wa milele. Anasema ni chakula atakachowapa mwana wa Mungu, mwana wa mtu, Kristo Yesu, ambacho ni uzima wa milele. Ni kumwamini na kumkiri kwa kinywa. Baada ya hapo tukawa tumeokolewa. Baada ya hapo tukatembea nyuma yake. Anasema mtu akitaka kunifuata ajitwike msalaba wake anifuate kila siku. Lakini unamfuata mtu uliyemwamini. Unamfuata mtu uliyemwamini. Unamfuata Mungu uliyemwamini, uliyemtumaini. Basi huu ulikuwa tu ni utangulizi. Leo utaona vipengele sasa katika kuangalia habari hizo za desturi, sheria za desturi na kawaida za ibada zilizokuwa zinaendana nazo. Ameongelea mahali patakatifu pa kwanza na patakatifu pa patakatifu, sema walipokuwa wanafanya utakaso wanachukua damu. Tumesomewa yale. Wanachukua damu za wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ndamani, wanazitumia kama utakaso. Nikwambie Yesu Kristo alipouawa msalabani alitokea askari akamchoma mkuki kwenye ubavu wake, kukatoka vitu viwili, damu na maji. Ile damu ile ndiyo iliyotoka kwa ajili ya utakaso, ikachukua nafasi ya damu za wanyama na mbuzi ambazo hazina thamani. Hazina thamani. Ukija ukakuta mnyama ameanguka pale, amekanyagwa labda ni kuku au ni nini, wala huangalii. Bora hata ya mwanadamu. Wanadamu mtakusanyana, taarifa zitapelekwa, mwili utapelekwa mochwari sijui na nini na nini. Mwambie ile ilikuwa ni damu ya mwana wa Mungu itakasayo uzima wa milele, tangia milele ya mwisho ya nyuma mpaka milele ya mbele, tangia ukamilifu wote wa uumbaji wa Mungu. Ile damu moja tu ilitakasa kila kitu. Ndicho Biblia inachosema kama tunaiamini. Na naamini tunaiamini. Leo utaona vipengele vikubwa viwili kwenye ile mistari tuliyosoma 28. Kipengele cha kwanza kitokana na mistari 10 ya kwanza kinachosema badiliko la sheria za desturi. Zile sheria zikabadilika. Na sio zilibadilika, zilifikia tamati. Zili expire. Kwa sababu Biblia inasema zilikuwa zimewekwa pale kama kivuli cha kutupeleka kwa Kristo. Anasema lakini Kristo akiwa amekuja, kile kivuli unataka cha nini tena? Hivi kwa mfano umemisi mtu hamjaonana muda mrefu ukawa unaona picha yake, si ndio? Akishakuja utaendelea tena kuchukua picha uiangalia, utamwangalia yeye mwenyewe. Kristo amekuja, kile kivuli kinaondoka. Lakini leo ndo hicho watu wanachoendelea kukishika hicho hicho. Wanashika siku, wanashika tohara, wanashika vitu vyote vile ambavyo ni kivuli cha Kristo. Lakini tunaona leo sehemu moja wapo kwenye Biblia, na turejea sehemu chache chache, lakini sitaenda kwenye maeneo mengine mengi kwa sababu ile somo kwanza nishalifundisha. Uzuri masomo tunafundisha tunaweka mtandaoni. Yako YouTube Baptist FB Mbezi, yako Facebook, yako sehemu, yako audio sauti mbalimbali unaweza kupata. Kwa hiyo lakini sisi tulioko hapa tujaribu kuyaweka zaidi moyoni. Kuwa Facebook na kuwa YouTube na nini haitoshi, kule nirejea tu. Sehemu kubwa lazima yale makusudi makubwa yale, zile hoja kubwa zikae kwenye mioyo yetu. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Sio neno la Mungu likae kwa wingi kwenye channel yenu ya YouTube. Ndicho Biblia imesema. Tuweka pale kwa ajili ya kufanya rejea tu. Pengine badiliko la sheria za desturi mstari wa kwanza mpaka wa 10, na baadaye tutaona mstari wa 11 mpaka 28 damu ya Yesu badala ya damu ya wanyama. Hem, tuangalie ni hoja zile zile. Ni hoja zile zile lakini zimefafanuliwa. Hoja ya kwanza ndio inasema kukoma kwa sheria za desturi. Kukoma ni kufanya nini? Kufikia mwisho, kufikia tamati. Imekoma. Mstari wa kwanza anasema hivi. Ukirejea kabla ya kwenda kwenye mstari wa kwanza, ukirejea sehemu nyingi. Kwanza tuanze kwa ule mstari wa Waebrania hii hoja ilipoanzia. Tuanze mstari ule wa 9, ndipo hasa Kiini cha hii hoja kilipo. Kuanzia mstari wa kwanza anajenga hoja polepole mpaka anafikia kwenye hitimisho. Ngoja tuende kwenye hitimisho ili kusudi litupe picha afu turudi nyuma kidogo tuanze kuelewa zaidi. Anasema mstari ule wa 5 anasema which was a figure. Naisema kwa King James kidogo kuna mambo ambayo yamebadilika. For the time then present, then ni wakati huo. Anasema ilikuwa ni figure, ni picha. Ni taswira. Ni mambo hayo ninayosema habari za mahali patakatifu pa kuabudia, patakatifu pa. Anasema ilikuwa ni picha, ilikuwa ni kama kivuli au ilikuwa ni nakala. Anatumia neno nakala sehemu nyingine. Which were offered both gifts and sacrifices that could not make him that did the service perfect. Anasema vilivyokuwa vinatolewa dhabihu na kafara ambazo zisinge kumweza kumkamilisha mtu. Hapo kwenye mstari wa 9, Waebrania 9:9 anasema zilikuwa hazina uwezo wa kumkamilisha mtu aabudue. Wewe nikwambie sabato haiwezi kumkamilisha mtu aabudue. Kunawa mikono ukatawaza tawaza haiwezi kukusaidia chochote. Bora uoge mwili mzima. Unaweza ukalala vizuri usijikune. Na joto la Dar es Salaam ukalipona kidogo. Kwa hiyo anasema vile vitu vilikuwa havina uwezo. Wewe kwambie Kristo anatosha. Imani katika Yesu Kristo, neno la Mungu katika ukamilifu wake, katika maelekezo yake, linatosha kutukamilisha sisi tunaoabudu. Kwa hiyo nafikiri tunasikia mstari wa 10 anasema which stood only in meats and drinks. Anasema ni vitu vilivyokuhusu vyakula na vya kunywa. Leo hii watu kila wakienda kanisani, lazima aletee tujitu kila siku lazima tutafune. Ambacho hatuna hata maana. Sivyo kabisa. Vina wewe una sehemu nyingine anasema huwezi ukachukua vazi jipya ukanunua kipande cha ukaenda kanisani kununua kipande cha labda cha nguo uje ukitumie kuweza kukarabati nguo iliyochanika chanika kuku, utakuwa unakosea. Wewe unakwambia sijui tunakula mwili na damu ya Yesu wakati huamini katika agano la Yesu. Unajaribu kulikarabati agano lililo chaka chaka kwa kutumia imani tu vya ni kujidanganya. Ni kujidanganya, kumdanganya mwanadamu na jidanganya wewe mwenyewe na watu wanaokuja kuabudu pamoja na wewe. Amina. Kwa hiyo anasema ni vitu vilivyokuwa mstari wa 10 anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Leo hii wewe nize hakuna dini zinazoabudu vyakula zinakwambia unatakiwa chakula fulani hiki utakiwe kula hiki achana na usinywe soda hii vitu hivyo ni vyakula. Haongelei ulevi. Ulevi ni dhambi ya kujitegemea. Anaongelea vyakula. Hivi unaweza kuniambia kwamba pombe ndio chakula? Watu wakisema chakula anawaambia mbona sasa pombe? Kwani pombe ni chakula? Unaweza kusema kabisa kwamba chakula pombe ni chakula. Pombe ni kilevi, sio chakula. Anasema hivi. And diverse washing. Anasema kwa kuwa ni sheria, niko nasoma Waebrania 9:9 nimeshamaliza naenda 10. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamuliwa hata wakati wa matengenezo. Anasema ziliamuliwa, zilikuwa ni amri ya Mungu, lakini mpaka wakati wa kutengeneza kitu kamili ambacho ni ujio wa Yesu Kristo. Anasema lakini kwa sababu mstari wa 11 anasema basi, anasema lakini Kristo akisha kuja. Anasema baada ya Yesu Kristo kuja, sasa tunarudije huko nyuma? Yaani ni kama ulikuwa una taswira, ulikuwa na picha ya mtu labda unataka unamkumbuka na nini, mtu mwenyewe ameishafika, unarudije tena kwenye ile picha yake? Unaendeleaje tena kushika ile sabato ambayo ilikuwa ni taswira ya Yesu Kristo wakati Yesu Kristo amefika mwenyewe? Ndicho anachouliza. Mstari wa 11 anasema lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema. Lakini unaposikia neno lakini manake hapo ndipo pa kuweka msitizo. Mambo yatakayokuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nimeamua nitangulie kwenda mbele kidogo ili kusudi nionyeshe tunakoelekea. Lakini turudi nyuma kwenye mstari wa kwanza kuona hii hitimisho limefikiwaje. Amefikaje hitimisho kwamba uoshaji wa mikono, sheria za desturi za hapa na pale. Nyingine hajazitaja hapa, ametaja sehemu nyingine kwenye kwa mfano kwenye Kolosai 2:16.
18 anasema mtu asihukumu kwa sikukuu za maandamo wa mwezi, sijui na sabato na vyakula nani. Akataja vitu. Sehemu nyingine anasema ninawaambia ninyi mnaotaka kutahiriwa kana kwamba ndiyo ibada yenu kwa Mungu. Anasema mmeanguka kutoka katika neema ya Kristo, na Kristo hatawasaidia chochote. Kwa sababu mnataka kwenda kwenye vitu, ni kama mtu akishakuja ukapambana na picha yake, maana yake yeye humuhitaji tena na hata hana msaada kwako. Wewe mimi hem tumtafute Kristo katika roho na kweli. Na hilo ndilo somo la leo. Picha haina roho na kweli. Hem tuende sasa katika ile mstari wa kwanza anasema hivi. Mstari wa kwanza anasema hivi. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada. Agano la kwanza, agano la kale ndicho na maana. Na patakatifu pake pa kidunia. Nakwambia hivi ni vitu tu vya kidunia. Hivi duniani kuna utakatifu gani? Ngoja tuulizane swali. Utakatifu tulio nao duniani ni ule tuliopewa na Yesu Kristo wa kutufunika. Anasema watakatifu walioko duniani hao ndio wampendezao Mungu, akimaanisha kwamba ni wale walioitwa watakatifu sio kwa sababu ya mienendo yao mizuri, hapana, ni kwa sababu ya kufunikwa na Kristo na utakatifu wa Kristo katika imani. Ndio maana yake. Anasema ni vitu vya kidunia tu. Mstari wa pili anasema maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Anarejea kitabu cha Kutoka na maeneo mengine ya Agano la Kale kwenye vile vitabu vitano vya Musa, Lakini anaongelea vitu jinsi Musa. Unakumbuka tulipokuwa tunasoma kitabu cha Kutoka, kwa kweli najua Wakristo sio wepesi wa kufanya rejea. Vichwa vyenu kwa kweli tuseme havina uwezo ule wa kucheza na neno la Mungu vikaenda mbele vikarudi nyuma. Kwa hiyo wakati mwingine nitakuwa nafanya rejea ndogo ili kusudi nisiwatengue kwenye kuelewa maana ya msingi. Paulo aliwaambia wanafunzi akasema nyie bado ni watoto wachanga. Anasema bado mnahitaji kunyweshwa maziwa. Wakati mwingine Ukristo wetu ni wa kunyweshwa maziwa. Hatukomai. Lakini ningetamani turudi nyuma, lakini ngoja ni kwa sababu tulishakisoma kitabu cha Kutoka niwakumbushe tu. Musa aliitwa mlimani akaambiwa na Mungu akasema nenda katengeneze sehemu ya ibada, hema yenye sehemu ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu pandani. Akatoa, tulisoma kile kitabu kuanzia mlango wa 25 kitabu cha Kutoka karibu mpaka mwisho wa mlango ambao ni wa 40. Mistari mingi kweli, milango mingi kweli kweli tulisoma kwenye kitabu cha Kutoka. Sehemu nyingine jinsi ya kuweka kujenga lile pazia na zilikuwa na rangi ya nyekundu na blue na samawati na rangi nyingine zilikuwa kama tatu. Zilikuwa zinamaanisha damu ya Yesu Kristo, ndo taswira yake, sio ndo rangi za damu hizo. Tukaona mikate ya onyesho, tukaona kinara cha taa ambayo ilitakiwa iwake kila wakati isiishiwe mafuta, ikimaanisha uwepo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, ikiwa ni taswira. Makeleta sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema hivyo vitu vyote vilikuwa ni picha tu, ni taswira. Baadaye atakuja kutuonyesha kwa anasema na Musa aliambia anasema fanya kama vile ulivyoonyesha ile taswira ulipokuwa mlimani. Yaani alipewa kitu halisi asema nenda katengeneze kopi yake kule duniani. Kwa hiyo ndicho Paulo anakirudia na wakumbusha hawa watu. Anasema maana mstari wa pili, hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano mlimowekwa kwa lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kikombe cha dhahabu chenye mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, vibao viwili vya Mungu vilivyokuwa na amri, maagano ya Mungu. Maagano nini? Makubaliano kwamba ninyi mtakuwa watu wangu, hamtaabudu miungu mingine, hamtajichongea visanamu sanamu mkaviabudu, mtazishika amri zangu hizi na hizi. Anasema mkitimiza hayo mimi nitaendelea kuwa Mungu wenu. Tuliona anasema lile agano likawashinda, akaona alitoe. Sio kwamba alilitoa kwa maana kwamba lilikuwa imeshindikana, hapana. Tuliona kwenye mlango wa 8. Au ni baya, hapana, kwa sababu alishindwa kulifanya, akawatengeneza agano jipya zaidi ambalo kimsingi Mungu aliumia zaidi.
Nikasema Mungu aliumia sana. Biblia inasema Yesu Kristo alitukanwa, aibishwa, akafanywa nini? Ili kusudi aweze kutengeneza agano jepesi. Ni mwenyewe kwamba tunaishi katika agano jepesi la kuweza kutembea na Mungu katika ukamilifu wote, katika wepesi wote. Yes. Hakuna mtu ambaye alishawahi kuambiwa unaweza ukatembea mfukoni bila hata senti 5 ukaenda kwa maabudu Mungu karudi umekubaliwa 100%. Zamani utakiwa wakati mwingine mtembee na kundi la ng'ombe mwende mkateketeze. Na akipungua ng'ombe au akaja kidogo kwato imekatika. Wanakuambia ibada yako haijapokelewa. Mungu alikuwa anaweka discipline ya ibada. Amina. Sasa hizi unavaa nguo zako nzuri, unapiga marashi, unaenda unakaa bila kufanya chochote kile. Na Mungu anapendezwa na wewe. Agano Jipya. Lakini watu hawalitaki. Wanataka, mimi nimeshaona hawa wanijiita mitume na lakini wale mitume na manabii, wale watu wao wanaokuwa wako mbele wanaabudu nao. Wakati mwingine tu muwalilie tu. Anasema walilie wanao watoto wako na wewe mwenyewe walilie tu. Wanakuwa tayari akili zao zimetekwa na yule mwovu. Wanaenda wanaweza akapanga mawe, wanakwambia haya ndio madhabahu ya Mungu. Mungu alishawahi kusema, anasema tutamwabudu Mungu katika roho. By the way ni somo la leo. Somo la leo baada ya hapa tulisoma hilo somo ni namna gani ya kumwabudu Mungu katika kumpendeza. Tuendelee mbele kidogo, anasema chetezo na mstari wa 5 anasema sehemu ya patakatifu na palipokuwa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu. Yaani sehemu ya patakatifu na sehemu hiyo patakatifu zaidi. Mstari wa 5 anasema na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi na mimi naona kuna kweli hakuna sababu. Kwa sababu ni vitu viliisha wakati. Lakini kwa Mkristo msoma Biblia mzuri. Ndio sababu tulisoma kitabu cha Kutoka milango 40. Tulikaa mle kwa muda wa wiki 40, almost karibu mwaka mmoja mzima. Miezi kama 11. Miezi, yes. Miezi 10 so. Miezi kama 10. Tuna jukumu la kujua mizizi. Hivi unapokuwa na mti labda wa matunda. So, unachotaka ni mizizi yake au ni matunda yake? Lakini hujali mizizi hata ikikatwa hakuna shida, si ndio? Mizizi ndio msingi wa kupata yale matunda. Tuna jukumu vile vile ya kwenda kwenye mizizi ya Biblia yetu. Hata kama hatuili ile mizizi, haina utamu, ni michungu, lakini ndio inatupa matunda. Kwa hiyo na Paulo anasema hivyo vitu vilikuwepo lakini sasa hivi hatutaviongea. Huku nyuma toka anasema sio wasikiaji wazuri ninyi watu wa Waebrania. Wewe kwambie sisi na sisi hapa tulipo sio wasikiaji wazuri. Hata mimi mwenyewe nayo wahubiri wakati mwingine kiwango changu cha kusikia neno la Mungu kilitakiwa kizidi hapa. Lakini wewe unayesikia wakati mwingine unatakiwa upige mbio zaidi. Pige mbio zaidi. Tumeanza mwaka wa 2025, tunatakiwa tuanze kwa nguvu. Nguvu za kiroho. Kabisa. Hakuna faida ya kuwa Mkristo lele mama. Lege lege. Upo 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 upo. Takiwa tuwe wa Kristo thabiti. Mizizi yetu imara. Na tuwe kusema kwenye Isaya anasema tukiweka mizizi chini na kuzaa matunda juu. Usiweka mizizi chini uzae matunda juu. Mstari wa 5 anasema na juu yake makerubi ya utukufu yakitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Anaendelea mstari wa 6 anasema basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo na makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima. Daima kimaanisha wakati wote, daima ni wakati wote. Wakiyatimiza mambo ya ibada. Anasema ndani ya hayo maeneo ya patakatifu na patakatifu patakatifu makuhani wapatanishi. Watu tuliona kwenye kitabu cha Waebrania hiki tunachoendelea nacho milango iliyotangulia. Wa kuhani wetu ni kuhani wa Agano Jipya, sio mwanadamu. Ni Kristo mwenyewe. Ni Kristo mwenyewe. Sisi tunabaki kila mtu ni kuhani wa nafsi yake. Anasema tumefanywa kuwa makuhani wa kifalme. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2. Walokole wanapenda sana hiyo mistari. Ninyi ni uzao siji mtakatifu, ukuhani wa kifalme, hata wanakuwa hawajui wanachokisema.
Yaani kila anayesimama akipata nafasi kakuswalisha, maana humo kwenye ulokole nako ni kuswali swali. Makuhani wa kifalme. Hata hajui. Akitoka pale wanaenda kwa Mwamposa kwenda kumwabudu tena, awape kazi, awape nini. Kuhani uko wapi? Kuhani kazi yake ni mpatanishi. Yesu anasema mimi ni mwalimu. Sisi tunatakiwa tuwe walimu kwa maana ya kufundishana. Lakini linapokuja habari za kuhudumiwa, kuombeana ni vizuri na mimi nawaombea sana. Lakini baraka za Mungu kwa sehemu kubwa au huduma ya kimungu haiji kwangu niwapatanishe na Mungu hata kidogo, sio kazi yangu. Naitamani nijitukuze kama mwanadamu, lakini sio niliyopewa na si, kwa jinsi hiyo sio nzuri kwangu. Kazi yangu ni kuambia Mungu wewe anasema hivi na hivi, ambayo ndio Mungu wangu. Yale ninayowaambia na wajiambia na mimi. Anasema wala msiitwe walimu kwa sababu ninyi nyote ni ndugu na mwalimu wenu ni mmoja naye ni Kristo. Lakini leo anakuja mtumishi wa Mungu, Baba mtakatifu. Mtakatifu. Ni kujidanganya. Ni kupotoka. Wewe ukidanganywa au ukijidanganya huendi pazuri. Mstari wa 8. Mstari wa 7 anasema, lakini katika hema hiyo ya pili, ile ya kwanza alikuwa anaingia daima wakati wote. Lakini mstari wa amesema kuna sehemu ya kwanza patakatifu, baadaye unapita pazia unaingia kwenye patakatifu pa pili ambapo ni patakatifu pa patakatifu. Ndio anaielezea hiyo ya pili ilikuwa ina maana gani sasa. Mstari wa 8 anasema Roho, mstari wa 7 anasema lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka. Hiyo sio daima, anaingia mara moja kwa mwaka kwenda kufanya upatanisho wa taifa zima, wa watu wote, ili kusudi waendelee kuhesabiwa kuwa wana watu wa Mungu. Anasema Roho Mtakatifu, nataka kusonga mbele lakini simali. Mstari anasema lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Anasema lazima ingie na damu, na anakuja kusema ni madamu ya wanyama wanyama na nini, na anaingia mara moja kwa ajili ya kuwatakasa watu wake kwa sababu ya dhambi ya kutokujua, sio dhambi za makusudi. By the way, hili swala ni gumu sana, hata nafsi yangu nalisema. Sio jepesi kwangu. Kitu kinaitwa dhambi za makusudi. Ni za kupambana nazo kweli kweli. Kwa sababu hata hapa nakwambia kwamba dhambi alizokuwa anaenda kuwatakasa watu mara moja kwa mwaka ni zile ambazo walizifanya bila kujua. Walizifanya bila kujua. Au walizifanya kama taifa kubwa kwa ujumla wake. Analiombea taifa lote. Lakini za mtu mmoja sio kwamba mtu ametoka kamua mwingine alafu ndo anaenda kumtakasa pale, hapana. Sema yule alikuwa anasimama mbele ya hukumu kama kawaida. Dhambi za kutokujua. Huyo kukutana na hizi dhambi za kujua na kutokujua kwenye mlango wa 12 wa kitabu hiki. Cha WAEBRANIA. Sasa anasema Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Kulingana na neno la Mungu, kulingana na Roho Mtakatifu, njia ya kuingia patakatifu pamoja na, sikiliza, pamoja na kwamba walikuwa wanaingia patakatifu baadaye wanaingia patakatifu patakatifu, kulingana na maelezo ya Roho Mtakatifu anashuhudia kwamba hiyo walikuwa ni kama hawajaingia, kwa sababu pale palikuwa ni duniani tu. Nchi dunia iliyochafuka. Biblia inasema Mungu alimwambia Adam, anasema kwa sababu hiyo dunia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ndio sababu Mungu atalazimika kutengeneza mbingu mpya na nchi mpya zilizobarikiwa. Wewe umesikia maneno? Tu lazima haya maneno tuyape kipaumbele. Kipaumbele. Yatuoshe. Yatu toe ujinga. Tujue kweli. Anasema nanyi mtaijua kweli. Na hiyo kweli itawafanya huru. Lazima tujue haya yote.
Hem, tuende kwenye ule mstari tuliokuwa tumeanza nao, mstari wa 9 sasa. Tuone. Huku nyuma anasema palikuwa ni sehemu ya kufanya ibada, lakini ilikuwa ni ibada ambazo haziwezi kumkamilisha mtu na nini. Anaenda mstari ule wa 9. Tuanzie nane, anasema Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupangia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Anasema pale hema ya kwanza, akimaanisha ile hema ya Musa, ile agano la kale iliyokuwa na sehemu mbili, patakatifu na patakatifu patakatifu. Sema wakati bado imesimama inafanya kazi, nafasi ya kuingia patakatifu ilikuwa haijafika. Ni mpaka ilipoondolewa. Ndio sababu kichwa cha somo la kinasema Kristo alipokuja aliondosha, alifuta zile sheria zote za desturi na desturi za kiibada zote ili kusudi atupe patakatifu pa kweli pa mbinguni. Ndiyo. Ndicho na neno linachosema. Anasema Roho Mtakatifu, mstari wa 8, akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupangia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Maadamu bado ile hema ya Wayahudi bado inafanya kazi, njia ya kuingia patakatifu pa mbinguni pa kweli ilikuwa bado. Ilikuwa bado dhaifu, ilikuwa bado nyonge. Sehemu nyingine Biblia inasema kwenye Luka 16 na Mathayo 11, anasema tangia nyakati za Yohana Mbatizaji. Anasema Torati manabii zilifanya kazi mpaka wakati wa Yohana. Anasema lakini tangia hapo, tangia nyakati za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Anasema na wenye nguvu ndio waoteka, anasema suffers violence. Alimaanisha kwamba baada sasa ya ujio wa Yesu Kristo, kukoma kwa Yohana Mbatizaji na ujio wa Yesu Kristo, anasema ufalme wa mbinguni sasa unalipuka. Dunia. Wakati huo Mungu alikuwa anafanya kwa sehemu kubwa na taifa moja, sasa hivi anafanya na dunia nzima. Kwa sababu Yesu Kristo alikuja akapindua meza, anasema injili ikafika mpaka miisho ya dunia. Ndicho anachoongelea. Anasema patakatifu ilikuwa bado haijadhihirishwa, mstari wa 10 ambayo mstari wa 9 sasa. Which was a figure for the time then present. Anasema ilikuwa ni hivyo vyote vilikuwa vinafanyika kama picha. Figure ni picha, ni taswira, ni kivuli, ni nakala, sio kitu halisi. In which were offered both gifts and sacrifices that could not make him that did the service perfect as pertaining to the conscience. Akimaanisha nini? Maneno yaliyoko pale ni Biblia ya Kiswahili inajaribu kuepuka hapo huu mstari. Sasa nakwambia ni nyakati hizi za sasa tulizomo ambazo Yesu Kristo ameshakuja, tuna miaka 2000 tangu karibu zaidi ya 2000 tangu Yesu Kristo aje. Ukisoma huu mstari utadhani anamaanisha kwamba hata baada ya ujio wa Yesu Kristo nyakati hizi bado hivyo vitu havijatimia. Sijajua lengo la mwandishi kuandika hivi. Mimi ninachokiona ni makusudi ya kupotosha. Sikia anachosema, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Kana kwamba leo sasa hivi ni jambo ni hata Kristo ameshakuja, injili imeenda mpaka mwisho wa dunia, bado hatujaweza kupangia patakatifu, ambacho sio kweli. Anasema it was a figure for the time then present. Anasema hayo mambo ilikuwa ni taswira tu kwa ajili ya mambo yaliyokuwepo nyakati hizo. Then ni wakati huo. Kwa watu wanaweza kuongea lugha ya Kiingereza, then present, iliyokuwepo nyakati hizo, sio iliyopo sasa. Ndio sababu unaona na yepa mstari wa 9, kwa sababu unafundisha nini mstari wa kiupinga Kristo fulani, kana kwamba baada ya kuja kwa Kristo bado hakuna kitu cha maana kilichofanyika. Yaani kana kwamba as if kana kwamba Kristo hajaja, tunamsubiri Kristo mwingine. Kristo huku mbele mstari wa 11 ukienda mbele kidogo nitangulia kugusa afu nitaufikia baadaye kwa ukamilifu. Lakini Kristo akisha kuja. Je, Kristo akisema Kristo akisha kuja, Kristo alishakuja au hajaja? Ameshakuja, si ndio? Kwa hiyo unaona kwamba lengo ilikuwa ni kutumia ile taswira mpaka Kristo alipozaliwa duniani na kuanza kutoa huduma ya kiimani hapa duniani, ya kiroho hapa duniani. Anasema baada ya kuja kwa Kristo basi haya mataswira, mambo ya taswira na nini Yanakoma. Ndio sababu kichwa cha somo kinasema Kristo alikomesha vitu hivyo, kawaida za ibada za agano la kale za desturi zikakoma, tukaingia kwenye kawaida za ibada za rohoni. Ndiyo. Walikuwa wananyunyiziwa damu yenyewe ya wanyama, leo tu hatunyunyiziwi. Damu ya Yesu Kristo haijawahi kugusa mwili wako, lakini imekugusa kiroho.
Amina.
Kwa sababu ni agano la kiroho zaidi. Ndio sababu Biblia inasema vita vyetu kwenye agano jipya sio vita vya damu na nyama. Ni vita vya rohoni vya kuangusha ngome za fikra na kuteka nyara kila aina ya fikra iliyojiinua dhidi ya Mungu, dhidi ya Yesu Kristo. Leo hii kuna fikra nyingi sana zimejiinua dhidi ya Yesu Kristo. Tunaziteka, neno la Mungu linaziteka. Amina.
Amina.
Tuyajue haya. Kwa hiyo sihitaji sana kuendelea na mstari wa 9 na wa 10 kwa sababu una uwezo kuzunguka humo. Kwanza kuna kusahihisha makosa yaliyotafsiriwa, sijajua lengo la makosa yale, lakini vile vile kujaribu kuelewa alimaanisha nini. Kwa sababu sio somo jepesi kivile vile vile. Kwa hiyo anasema nyakati ilikuwa ni taswira mambo yaliyokuwepo wakati ule. Anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula, vinywaji, na kwa kutawaza kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Jamani, kuna matengenezo mapya atakuja Yesu Kristo atakuja mara ya pili, lakini matengenezo makubwa ya Yesu Kristo ya kiroho aliyatengeneza alipokuja mara ya kwanza. Ndipo alipoweka msingi wa wokovu. Atakuja mara ya pili, atakuja kutekeleza kikamilifu. Atakuja kutawala miaka 1000 na wateule wake. Lakini kazi ameishamaliza. Biblia inasema alipokufa pale msalabani akasema imekwisha. Imekamilika. Kazi imeisha. Vita nimesha pigana vimeisha, na kuja ni kwenda tu kuokota nani? Kuokota mateka na silaha zao na nini, lakini vita nimevimaliza. Kile kifo chake cha msalabani kilimaliza kazi. Kilimaliza. Kilikupa wokovu. Kilikupa wokovu, kikaipa dunia wokovu ya yote aliye tayari kusikia na kuamini.
Amina.
Nani anasikia maneno? Sasa twende kwenye sehemu ya pili. Tumeona kwamba vitu sikupata muda wa kwenda sehemu nyingine, sina muda najua ni ngumu sana Mkristo kumpeleka. Naweza nikakupeleka bado, lakini ukisoma katika kitabu kidogo tusome pale. Tusome katika kitabu cha kabla tuenda sehemu. Tuende katika kitabu cha Wakolosai mlango wa pili, mlango maarufu sana kwenye haya mambo, mstari wa 10 na 6 anasema hivi. Kolosai 2:16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula na vinywaji au kwa sababu ya sikukuu za na maandamo ya mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Anaposema bali, anamwambia hivyo vitu ni vivuli tu, bali cha kweli ni mwili wa Kristo na damu ya Kristo na roho ya Kristo. Kwa hiyo hivyo vyote anasema hivyo visiwe tena ni hukumu. Leo hii ukikutana na mtu wa Jumamosi anakuhukumu kwa Sabato. Hiyo si. Ulishapotea. Ukikutana na nabii wa pesa anakuambia wewe hujatoa sadaka muda mrefu, jiandae moto. Wewe huja maabudu Mama Maria, huta ikanyaga. Anasema mmepotea. Nenda mbali kabisa na Mungu wenu. Neno la Mungu liko wazi. Jamani, wanaweza wakafika milioni wakiwa wanahubiri hivyo. Ukahubiri mmoja peke yake kwa sababu uko na neno la Mungu ukawashinda kwa hoja. Kabisa ukaona kwamba huyu ananena kweli na hizi zinazokuambia shika kwa sabato kadogo kadogo. Maana hawaishiki sabato yote. Ukajua kabisa kwamba hata kama wamesambaa dunia nzima ni waongo. Ni waongo. Kwanza wale mdanganya kwanza ni wao wenyewe. So ndio wanashinda wanadanganya. Wakishamaliza wanajaribu kuidanganya na dunia. Wewe kwambie kweli ya Mungu huwezi kushindana nayo. Hoja ya kwanza hiyo, hoja ya pili, twende kwenye hoja ya pili sasa. Hoja ya kwanza tunaona ni habari za vitu vilivyoondolewa, sabato si vitu gani. Hoja ya pili kukoma kwa sheria. Hapana, hiyo ilikuwa ndio hoja ya kwanza. Hoja ya pili sasa inasema anaongelea habari za ile damu. Damu ya Yesu kulinganisha na damu za wanyama.
Hoja ya pili nasema agano la damu ya Yesu badala ya damu ya wanyama. Ni maandiko marefu, mstari wa 11 mpaka wa 28 ni mambo marefu marefu, lakini ngoja nipite humo haraka haraka. Sio hoja ngumu kuielewa kwa kweli kwa ujumla. Ukifungua masikio yako ukatulia utaielewa kirahisi. Hii pia haina ushindani wa watu. Kwa hiyo huhitaji kupingana na hoja za uongo nyingi ili kusudi uweze kueleweka. Kwa hiyo unatiririka tu. Mstari wa kwanza, mstari wa 11 anasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwepo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi. Alikuwa anaongelea hema ya kwanza, sehemu ya kufanyia ibada. Anasema baada ya kuja kwa Yesu Kristo, amekuja na hema iliyo bora zaidi na kubwa zaidi. Ngoja nikwambie, ile ilikuwa inahudumia Wayahudi, inahudumia dunia nzima. Isiyofanyika kwa mikono. Anakuambia hii ya Yesu Kristo haijafanywa na kina Musa na Bezaleli wale. Imefanyika sio kwa mikono ya wanadamu. Anasema maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Ngoja nikwambie, nimekuwa nawaambia kwamba tunahubiri injili sio ya ulimwengu huu. Injili sio ya ulimwengu. Na hema ya kuabudia inatakiwa isiwe hema ya ulimwengu huu. Sio hema ambayo mnaangalia ufanisi wenu kwa ukubwa wa jengo na ekari mlizoweza kununua zinazowazunguka na parking kubwa ya magari makubwa na kuhesabu VX ngapi zimepaki pale. Hivi vitu vyote vitaondoshwa. Leo hii ibada za watu wanazipima kwa VX ngapi zimepaki. Mawaziri wangapi wamekuja kusali hapa. Ni hasara. Hasara. Anasema isiyofanyika kwa mikono ya wanadamu, sio ulimwengu huu. Mstari wa 12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu akiisha kupata ukombozi wa milele. Anakuambia baada ya kufanya vile vitu akatoa ukombozi wa milele. Huhitaji tena kuchinja wanyama na kupata damu yao ili kusudi ujaribu kufanya ukombozi mwingine, kwa sababu alipofanya alifanya once and for all, mara moja na milele. Kile kifo cha Yesu Kristo cha msalabani. Ile damu na maji iliyomwagika. Damu ikimaanisha utakaso wa roho, maji ikimaanisha utakaso wa mwili. Ilimaliza kazi kwa waaminio. Ilimaliza kazi. Na ndio sababu ukimwamini Yesu Kristo mara moja umemaliza kazi. Kumwamini mara nyingi. Tuna imani moja ndio inayodumu hata milele. Lakini huhitaji kukaa unamkiri ndio sababu huhitaji kufanya vitubio vya kila Jumamosi ili kusudi Jumapili uweze kukomunika. Uweze kukula kale kajitu kaji. Wakati mwingine kanakuwa kama kana michanga michanga. Zamani ipo kala kalikuwa kama kana mchanga. Unakumbuka? Baadhi yetu. Mstari wa 13 anasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari, fahari ni dume la ng'ombe. Hicho ni Kiswahili mnakumbuka? Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari, dume la mbuzi linaitwaje? Mtoto sema. Ehe, safi. Dume la ng'ombe inaitwa fahari. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa itakayo wasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anamwambia iwapo make agano la kale aliyelielekeza ni Mungu mwenyewe. Anasema pamoja na kwamba lilikuwepo agano la kale lilikuwa sio kamilifu na nini, lakini lilikuwa inafanya kazi yake. Liliwazalisha kina Musa, likawazalisha kina Yakobo, likawazalisha kina Daudi na nini. Lakini na watu wakaokolewa ndani ya agano la kale. Watu waliokolewa. Hawakuokolewa kwa zile damu za wanyama wala nini, hapana. Waliokolewa katika imani ya Mungu, imani ya Yesu Kristo. Tuliwahi kumuona Melkisedeki, taswira ya Yesu Kristo au Yesu Kristo aliyetembea duniani kabla ya kuja Bethlehem kwenye agano jipya.
Lakini ule upana ule, ule uwazi ule. Biblia inasema atakapokuja Kristo atatutia katika nuru yote, katika kweli yote. Biblia ilikuwa inasema alikuwa anajua Kristo atakapokuja atamaliza kazi. Wanasema iwapo ile huduma ya ndama na majivu yake walikuwa wanayachoma, wanatoa majivu, wanafanya nini? Kwa una desturi nyingi nyingi nyingi. Mungu anasema hizo zote zimetosha. Desturi zote zimeingia ndani ya Yesu Kristo. Leo hii wanakuambia huko Yerusalemu wako wanajiandaa kujenga tena hekalu la tatu. La kwanza alilijenga, hivyo inatakiwa liwe la nne. La kwanza ni la Selemani, lakini kabla hapo kulikuwa kuna hema ya Musa. Likaja la Selemani. Likaja la hilo lilikuwa la Selemani la kwanza. Likaja la ambao ungesema la pili, likaja lile lililojengwa na akina Zerubabeli walipotoka uhamishoni wa Nebukadnezar. Ndilo alilokuja kalikuta Kristo. Wengine wanasema na Herode alilikarabati. Kristo akasema hili nalo tutalivunja. Anasema wakasema tupe ishara. Akasema ivunjeni hili hekalu, mimi nitalisimamisha ndani ya siku 3. Akasema wewe mtoto mdogo wewe. Ili tumejenga kwa muda miaka 46. Wewe ndani ya siku 3. Yale mahekalu yakavunjwa. Sasa wanajiandaa kujenga jingine. Mimi nilipokuwa bado kwenye makanisa yale lokoleni. Tulikuwa wakati mwingine tunaambiwa tuchange michango ya kujenga hekalu la Wayahudi ambalo ndo mpinga Kristo atakapo dhihirishwa humo. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa ndama mwekundu. Ni ndama mwekundu, hamte red heifer. Ni mjadala mkubwa sana huko duniani ambao ndo ni alama kwamba taifa la Israeli linaenda tena kuanza ibada zinazompinga Kristo. Kristo alikuja kuziondosha na hekalu, anasema hilo hekalu na mawe yake yote yatasagwa na kuondoshwa. Wao wanataka kulisimamisha tena. Kurudi kwenye haya manyonge, wakakataa haya ya mbinguni. Hiyo ni kazi ya shetani. Shetani anataka kupotea na wengi, usiwe mmoja wao. Amina. Tuyaelewe hayo. Mstari wa 15 anasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Anasema agano jipya lilikuja kulikamilisha agano la kale lililokuwa limepungukiwa hapa na pale, ili kusudi wanaolipokea, wanaopokea hii ahadi, wanaopokea huo wokovu waweze kukamilika milele. Ndio mimi na wewe tuliomwamini Bwana Yesu Kristo. Lakini imetupasa kuzaa matunda yanayofanana na ile toba na ule na kule kumwelekea Kristo. Mstari wa 16 anasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyekufa. Hebu nikusikilize mstari mzito kidogo kuelewa. Agano la urithi lilipo, kulikuwa Mungu amefanya agano na wanadamu kwamba sisi tutakuwa watu wake, tutaishi milele, na yeye atashinda kifo kwa niaba yetu. Ambaye ndio Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Anasema ili kusudi lile agano liweze kudumu, makubaliano, Mungu ni Mungu wetu, ni Mwokozi wetu. Lazima kuwepo, analinganisha na urithi. Urithi, mtoto ili kusudi aweze kurithi mali ya mzazi wake, anairithi baada ya mzazi kufa. Mzazi akiwa bado yupo, hawezi kairithi kwa sababu sio mali yake. Ndicho anachosema mstari wa 16, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Yule aliyetoa urithi mpaka afe ndipo ule urithi uweze kuwa mali yake. Ndio Kristo ndiye mwenye kuturithisha. Ilimbidi afe ili kusudi ule urithi tuupate. Ndicho anachotaka kusema. Si kama mmesikia maneno. Mstari wa 17 anasema, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Anasema nitakurithisha hili gari, itachukua hii nyumba, itachukua na nini, lakini mpaka nife. Lakini kuna watu wengine wanataka kulazimisha urithi wakiwa bado wale wenye kuwarithisha bado wako hai. Wanapelekana na mahakamani. Ukengeufu uliokwisha, ulioisha mipaka. Ulioisha mipaka. Na wakati mwingine jaribu kuishi bila kutafuta urithi. Kuna watu wanataka, yani wanalazimishwa kurithishwa vitu mpaka wanaanza kumuombea afe ili kusudi wapate kabla ya muda.
Lakini siko huko leo, naongelea urithi wa agano la Kristo. Mstari wa 19 anasema, mstari wa 18 anasema kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Anasema lazima kuwepo na kufa kwenye mwenye kurithisha, ndio kwa kumwaga damu, ndio Yesu Kristo. Anasema hata lile la kwanza palikuwa kuna urithi, lakini haukufanyika isipokuwepo, lazima kuwepo kufa. Ndio sababu kulikuwepo na wanyama wauawe, damu ipatikane. Sijui kama mnasikia haya maneno. Najaribu kudadavua maneno ambayo kidogo sio mepesi kwa Mkristo wa leo. Mstari wa 15 anasema maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao wote kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyiza damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Acho hapa napotuambia kwamba ilimpasa Yesu Kristo amwage damu ili kusudi tuondolewe dhambi. Anasema na hata nyakati walipokuwa bado wanatumia damu za wanyama, ilibidi ile damu itumike kama kunyunyizia, kutakasa. Watakase lile jenge, ile hema, watakase vitabu, wajitakase wenyewe. Leo hii ukienda kwenye makanisa mnaweza kukaa ukasikia vimaji vimekurukia. Sijui anachanganya nini. Wewe mwambie hatuhitaji maji ya upako na maji ya kunyunyiza na nini. Tunachomhitaji ni uvuvio wa roho wa neno la Yesu Kristo la imani. Ndio wokovu ambao umekataliwa. Wanawaambia tunakunyunyizia maji lakini hakuna wokovu. Hatuamini katika wokovu. Basi mnaamini katika kupotea, ndio kinyume chake. Kinyume cha wokovu si kupotea. Twende mbele kidogo tusome mstari ule wa 23. Kwa hiyo mnaona kwamba anaendelea kulinganisha. Anasema kwamba kulikuwa kuna wanyama lazima wamwage damu na nini ili kusudi waweze kupata lile ondoleo la muda, na wanarudia kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Lakini anasema Yesu Kristo alipokuja alikweli alitumia damu yake ili kusudi athibitishe lile agano, na agano ni kama urithi, na lazima urithi ufanyike baada ya mtu kufa. Na lazima Yesu Kristo afe ili kusudi tuweze kupata. Yesu alisema sehemu fulani katika Yohana mlango wa 12 anasema mbegu isipokufa ikaoza, ile mbegu hubaki hivyo hivyo, kama ni punje ya mahindi na baki. Anasema lakini kifa ikaoza itachipua mazao mengi. Ili mpasa Yesu Kristo afe, afufuke awe hai, ili kusudi na sisi ile mbegu iweze kutugawia urithi na uzima wa milele. Kama mbegu iliyokufa ikaoza ikazaa zaidi. Mstari wa 23 anasema basi ilikuwa sharti nini? Amri. Nakala za mambo, nakala ni nini? Ni kivuli, ni taswira, ni copy. Neno nakala ni copy. Siku hii inaitwa kivuli au photocopy. Sio kitu halisi. Kwa mfano ukiwa na cheti cha degree, unaweza ukapeleka nakala ndio, lakini hatimaye utatakiwa uonyeshe cheti halisi. Hivi vitu vyote vya kina Musa na Haruni na nini na anakuambia vilikuwa ni nakala, ni photocopy, lazima kuje original ambayo ni Yesu Kristo na agano lake. Ni wokovu wa uzima wa milele ulionenwa na Yesu Kristo kinywani mwake. Anasema basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Anasema hiyo vitu vilikuwa na uwezo wa kufanya kazi duniani sawa, lakini vya mbinguni ambako ndio uhalisia wa jambo. Kwa sababu maisha Biblia inasema wenyeji wetu ni mbinguni. Nenda kasome kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 20. Anasema hivi vya mbinguni lazima vinyunyiziwe damu ya mbinguni yenyewe ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Mstari wa 24 anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono. Anakuambia sio ile kama ya Musa walivyokuwa wanajenga, wanajitolea, watu wanatoa dhahabu. Na nini? Anasema hapana, hii haikufanyika kwa mikono, ilifanyika na Mungu mwenyewe, na Yesu Kristo mwenyewe. Anasema ndio mfano wa patakatifu halisi. Anakuambia hiyo isiyofanyika kwa mikono ndio patakatifu penyewe halisi. Ndio penyewe. Halisi ndio kitu chenyewe. Hivi vya duniani, wewe mwambie hata ibada tunaifanya kama kopi. Ibada ya kweli ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Kiukweli kabisa.
Na ndio sababu lazima Yesu Kristo awe katikati yetu atuhubirie ndo tuweze. Lakini zile ibada za watu wanajikusanya wenyewe, hakuna kweli ya Mungu, hakuna kuamini, Kristo yuko mbali nao, ile naye inakuwa bado ni kivuli tu. Bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Hapo ukisoma vizuri kwenye King James anamaanisha kwamba kama vile ambavyo kuhani mkuu alikuwa anaingia anaenda kufanya ibada na utakaso kwa wote. Anakuambia na Yesu Kristo ibidi aingie kule patakatifu pa mbinguni ili mbele za Mungu Baba aweze kufanya ile ibada kwa sisi kama vile alivyokuwa anafanya agano kuhani wa agano la kale. Aonekane mbele za Mungu kwa ajili yetu. Mstari wa 25. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Anamwambia sasa yeye alipoingia aliingia na damu yake mwenyewe tofauti na kuhani mkuu aliyekuwa anaingia. Kwanza inabidi kila mwaka aingie. Kwa maana kama kitu kinafanyika kila mwaka maana yake hakijatimia. Kwa nini urudie urudie? Maana yake ulipofanya hakikufanikiwa. Lakini anasema yeye ilibidi aingie kwa damu yake, halafu aingie mara moja kule mbinguni patakatifu kufanya ule upatanisho wa ulimwengu wote. Biblia inasema tuna mpatanishi mmoja duniani chini ya jua tuliopewa ni jina la Yesu Kristo peke yake. Leo hiyo anakuambia kuna Maria, sije kuna mtakatifu kabla gani, sije kuna nini, na mpaka mitume wengine, na nadhani hata sasa hivi Tanzania kuna wanakuambia na Nyerere hivi. Vitu vingi vya ajabu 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 ajabu. So kama hivyo ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Anasema hii dhabihu ni matoleo, ndo damu ile, ndo kafara aliyoitoa ile. Anasema amefanya mara moja kwa matoleo ya mwili wake, kwa matoleo ya nafsi yake na mwili wake. Na akafanya mara moja, kwa hiyo hakuna kuhitaji kurudia tena. Na ndio ukubwa, ndio ubora wa agano jipya. Mstari wa 27 ni mstari maarufu sana, tunautumia sana wakati tunapeleka injili nyumbani kwa watu. Mstari wa 27 anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Mstari wa 28 unaungana, anasema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, watu gani? Watu wengi. Kwa maana nyingine watu wote. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao katika wokovu. Katika wokovu. Nikwambie, kama una dini ambayo haamini katika wokovu, hama. So mpaka mtazamie katika wokovu. Kwamba nimeokoka na mtazamia Mwokozi wangu aje anitwae, kwa sababu tayari nimeishaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Anatumia mstari wa 27, naomba nisitize dakika nusu dakika hapa. Anasema na kama vile walivyowekewa wanadamu kufa mara moja baada ya hapo hukumu. Anakuambia kama vile ambavyo mtu akifa hafi tena hakarudia tena akafa akafa akafa, vile vile na Yesu Kristo alivyokufa akatoa damu yake akatoa mwili wake, ilifanyika mara moja kama kufa kwa mara moja, na baada ya kufa kwa hukumu. Na Yesu Kristo baada ya kutoa vile vile hukumu itafuata na wokovu utafuata, vyote kwa pamoja. Mungu akubariki sana, tutakuwa tumeisha hapa. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kutupa neema ya kuipitia mstari hii. Tunaamini Mungu ataendelea kutufahamisha, kutuelewesha. Ili kusudi Mungu tuweze kutukuza katika kweli na katika roho na katika kweli. Asante Bwana, katika jina lako Kristo tunaamini na kupokea yote. Amen.